Naitwa Mary Minja, natoka Chanika.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ushuhuda wangu wa kwanza unaungana na shuhuda za wenzangu waliotangulia walioponywa.
My God.
Na natamani niwaambie, nataka kuambia kwamba uponyaji wa hapa ni permanent.
Si unaweza ukampa Yesu makofi ya heshima? Aha. Aha.
Hayo yaliyowapata wenzangu na mimi yalinipata kwa miaka 14 na zaidi nafikiri, kwa sababu hata sikumbuki, ukiponywa unasahau. Lakini mwaka 2018 Yesu aliniponya kwenye madhabahu hii na kuhani wake.
Amen.
Na mpaka leo hii ninavyozungumza niko mzima. Nilipata multiple fibroid, vimbe zile ndogo ndogo kwenye tumbo langu.
Sawa.
Hata nilikuwa nikienda hospitali daktari haoni huo ugonjwa. Baada ya kukutana na baba mwaka 2017, 2018 akaniombea, ndio akaniambia hospitali ukapime. Kwa nilivyoenda kupima ndio daktari kwa mara ya kwanza ameweza kureveal zile tatizo nililokuwa nalo.
Huko nyuma zilikuwa hazionekani.
Zilikuwa hazionekani.
Ukaja hapa tukaomba.
Ndio baba.
Nikakwambia sasa nenda kapime.
Ndio baba.
Wakaona kilichoko huko ndani.
Na nilienda kwa gyno, nilienda kwa mtaalamu wa magonjwa ya kina mama. Kwa hiyo akaniambia, yani una vimbe nyingi ambazo unatakiwa upasuliwe immediately, usipopasuliwa zitapasuka.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikaja hapa na vyeti vyangu nikamwambia baba, baba akasema hili sio tatizo la kihospitali, hili ni tatizo la kiroho.
Kama hawakuona mpaka tumewaombea waone. Sasa maana yake sisi tunaweza kuondoa. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Kwa hiyo baba akaniombea. Kumbuka tulikuwa kwenye hema la zamani. Jamani nyie sasa hivi mnasali kimodern. Wakati ule baba alikuwa anakuombea jasho linamtoka, yani jasho linamdondoka. Kwa hiyo baba alipiga magoti akaniombea, majasho yanatoka, kulikuwa na joto, kulikuwa na microphone chache. Yani baba, Mungu akubariki. Baba, nitasahau kila kitu.
Pigia Yesu makofi ya heshima. Haleluya. Nikikumbuka nilipotoka na hapa nilipo.
Kati ya ombi ninalomuomba Mungu kwenye maisha yangu, asinitenge, shetani asinitenge na hii madhabahu. Ninajua kitu gani hii madhabahu imenifanyia.
For 6 years yeye amekaa hapa anasema sasa ni mwaka wa 6, uvimbe uliisha na haujawahi kurudi mpaka na leo niko kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu anakuambia uponyaji wa Mungu hapa ni permanent.
Amen.